Hi everyone, welcome to Fantana Podcast. I'm your host, Nimo Masinde. In today's episode, we're going to meet a blogger by the name Brian. I didn't know about blogging, but at least he has briefed me a little bit about blogging. Nimeelewa kidogo, but I'm going to give him the opportunity to tell us more about the blogging part and how he came to love about blogging. Karibu sana, Brian.
Thank you.
Yeah.
Asante.
Okay.
Yeah.
So can you tell us more a little bit about yourself?
So Brian Wekesa Mwangala.
Mm-hmm.
Yeah. Ni kijana tu anatoka Bukembe.
Okay.
A young boy.
Mm-hmm.
A talented one.
Mm-hmm.
Yeah, so huwa nasema niko talented because some things zenye nafanya sijuangi zilitoka wapi.
Mm-hmm. Mm.
So I'm 25 by the way, from Bukembe, Bungoma County.
Okay. Mm. Mm.
And blogging, hata ni jina nimepewa tu juu wakati nikianza sikujua naweza ambiwa mi ni blogger.
Okay.
Yeah. So I'm 25 from Bukembe and nafanya blogging.
Mm-hmm.
Yeah.
So, juu unafanya blogging, what really inspired you to start the blogging thing?
So my inspiration story inatokana na ma dolls wangu.
Mm.
So I have so many dolls wenye na huwa naangalia nasema like one day nataka nikuwe kama huyu jamaa, nikuwe kama huyu msee, like hivyo tu.
Mm. Okay. Mm.
So si ati like ni mtu anakuja anakuambia, "Hey Brian, enda kuwa blogger." No, ni kitu nakaa chini naanza kudream about it.
Mm.
Naona nasema like, lazima nikuwe kama huyu msee juu anafanya kazi na ina inspire wasee wengi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So for me story ya blogging inatokana na niko na dolls karibu watatu.
Mm.
So from Kenya I have Kevin Tea, I have nani jamaa anaitwa Hilary Mavitu.
Okay. Mm.
So those people ndo wana inspire sana. Then the last one niko na jamaa anajiita Fabrizio Romano. So huyo jamaa naye is my big one, unaona.
Mm. Mm-hmm.
So like anaitwa Fabrizio Romano.
Mm-hmm.
Na for me nikakuja na jina inajiita Brazio Kenyano now in football.
Oh.
So I have two separate jobs. So in football najiita Brazio Kenyano, yeah, journalist, not a footballer, journalist.
Mm. So you're also a footballer? Oh, okay.
So na blog napeana news updates za futa, yeah, football.
Journalist. Mm. The football? Oh.
Now the name Brazio Kenyano ni ya football.
Mm-hmm. Oh, okay.
Now that guy anajiita Fabrizio Romano, no?
Mm-hmm.
So Fabrizio ni jina yake, then Romano ni place anatoka country.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now for me I'm Brian. Now from Brian nikatengeneza jina inaitwa Brazio, then Kenyano now from Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, just like him.
Yeah, but different one.
No, okay.
Fabrizio Romano, now Brazio Kenyano.
Mm-hmm.
Now mtu akiniuliza why ulichukua Brazio Kenyano juu inakaa jina huyu jamaa, namwambia no, I'm Brian.
Mm.
Now from Brian nika i blend kidogo nika yeah, Brazio Kenyano.
Mm. Yeah, okay, yako kidogo.
Now nikikuja on other side ya blogging najiita We-Mwangala, ya Brazio Kenyano.
Mm-hmm. Oh, sasa kwa football ndio hiyo ya Brian.
Now the other side najiita We-Mwangala, hata ukiona pale ni We-Mwangala Media.
Oh. Okay.
Now We-Mwangala Media now it entails politics, hizi stories za mtaa, unaona like umekaa tu hivi unashtukia kitu imehappen kwa mtaa, kuna jamaa kwa diaspora lazima waone hiyo news.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Tunajua siku hizi information ni kwa simu na online.
Ni online. Yeah. Mm.
So hiyo We-Mwangala Media hiyo na ina entail politics nini, kukiwa na funeral mahali naenda na cover vitu kama hizo.
Mm. Sasa kwa hii blogging yako sasa venye umesema una cover like almost everything, inamaanisha you don't have any specifics za kublog.
Yes. Hapana. Yeah.
Sasa you just do anything.
I do anything yenye najua ina change life ya mtu, unaona, ama mtu anaweza angalia kama wewe unaweza angalia unasema huyu jamaa anafanya kitu mzuri.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Na where do your ideas and inspiration for new posts zinatoka wapi, ama ni wewe mwenyewe tu unakama up nazo?
So hizi idea like nikikaa chini hivi, kuna wale tukiwa shule tulikuwa naambiwanga na mwalimu, kuna wale jamaa wanatumia jaba sana, so wakitumia ideas zinakuanga mingi sana.
Mm-hmm. Yeah. Mingi, yeah, true, yeah.
Now for me napenda nikikaa peke yangu.
Oh.
Nikiwa peke yangu, ukinipata nikiwa peke yangu, sitakangi hata interruption hata ya madhe, mzazi sitaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona, akiniongelesha like nimetulia tu. Now that time wakati nimekaa ndio huwa natengeneza ideas.
Mm. Mm.
So unapata mtu anakutext anakuambia, "Eh bra, hii kitu unaundanga aje?" Unaona, like unamwambia tu ni idea tu na come up nayo, nimekaa tu nimetulia na come up nayo.
Mm. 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 Sasa mostly hizi ideas zako ni unazipata ka umekaa peke yako like?
Nikiwa nimekaa peke yangu nimerelax, like nikiwa kwanza kitu inanisumbua kwa mind, ndio sasa napata ile idea nasema, "Eh, hii kitu inaweza kaa hivi, wacha nijaribu nione."
Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaona, yeah.
Na sasa juu mostly with blogging you connect with the audience.
Yeah.
Una connect aje na this audience? How do you connect with them?
Now for me niko na platforms like one, niko na We-Mwangala Media.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It was my page na nikianzisha that page sikujua inaweza kuwa that way to We-Mwangala Media.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Now through hiyo page ndo tuna connect sana nao.
Mm-hmm.
Now on the ground kuna wale tuna connect nao kwa ground, then like mnakutana unamwambia, "Eh bro, umesikia hii kitu inaendelea hivi?"
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hivyo unamuelezea, na unapata kwa kijiji ama kwa mtaa yetu unapata wasee wanasema, "Eh, story ki happen mahali kama huyu jamaa hajakwambia si true."
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Na sasa juu most of your people ni audience, umereceive any memorable feedback from them?
Yeah, kuna wale wanakwambia like, "Hey, you are doing a good job, like endelea venye unafanya, like usisikize wasee."
Mm.
Ujue kuna wale like kwa any job, any field lazima kukuwe na challenges.
Yeah, true.
Like unapata una post.
Mm.
Nikianzianzia nilianza na jamaa anaitwa Palupao, sijui kama unasikia Palupao.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Nilianza nao jamaa, tulikuwa tunafanya kitu Bunge la Mwananchi pale Bungoma Town.
Mm. Mm-hmm.
And that time hatukuwa na stand, hatukuwa na kamera.
Mm-hmm.
So unapata niko na simu yangu na niko na simu yake. Now simu yake ndio alikuwa anatumia kuingia live.
Mm.
Na for me nilikuwa nachukua behind the scenes clips.
Mm.
Sasa unapata nimesimama na simu mbili almost 2 hours.
Yeah. Mm.
Unajua Bunge la Mwananchi 2 hours nimeshikilia tu hivi.
Yeah. Yeah. Mm.
Nimeshikilia tu hivi.
Mm.
So through hiyo challenge, sa after pale, so mkikuja chini muedit, mkianza kupost mnapata negative mingi sana.
Yeah, with online negativity ni mingi.
Unaona? Mingi sana. Like unapata unakuwa demoralized, unaanza kusema, "Ai, siwezi fanya hii stuff tena, siwezi."
Mm. Yeah, true. Yeah.
Like for me nikigrow up, like nilikuwa napenda electronic sana, like nilikuwa napenda sana.
Mm-hmm.
So like hata unasikia naweza ambia madhe naweza weka studio kwa nyumba yangu, vitu kaa hizo.
Mm. So ulikuwa unapenda mambo na mastudio sana.
Studio sana nilikuwa, but kuimba hiyo ndio sikuwa naimba.
Oh.
So hivyo hivyo ndo ili nini, au tuka connect hivyo na audience kwa kutokea kwa Bunge la Mwananchi.
Mm.
Tumekuja tumefanya like nafanya matanga coverage.
Mm.
Nilikuwa najipelekanga tu kwa matanga tu, naenda tu iko tu naenda nafanya.
Yenye iko tu unaenda.
Now nikakuja na hii idea like politicians wakikuwa kwa matanga kuna ile wanarushiana sana.
Yeah, they talk, yeah.
Now for me nikasema, ah, wacha nifanye like naona Citizen TV wa like wakitoa breaking news yao, naona kiposta fulani wanaweka hivyo.
Mm. Mm. Okay, ukasema.
Now for me kuna matanga fulani nikaenda na kulikuwa na ile wanatupiana sana. Na for me nikaenda na nikasikiza tu na nikakuja nikaunda poster like yeah, breaking news.
Mm. Mm.
So the first time wakati niliweka group Bukembe, like ika attract watu wengi sana, ika attract, nikasema, "Oh, kumbe naweza fanya hivi."
Mm. Mm. Mm.
So for me nikifanya like for politics nafanya with evidence. Like siwezi enda niseme, "Eh, huyu jamaa anafanya hii stuff" na sina evidence.
Mm. Mm. Na evidence.
Now for me nachukua that clip, unaona, now for me nakuja naunda poster naweka.
Mm.
So mtu akianza kukashifu namwambia, "Eh, ingia YouTube angalia, huyu jamaa alisema hivi."
Mm. Mm.
Yeah.
Na sasa juu umefanya a lot of blogging, umeupload vitu mingi, ni gani yenye unaweza sema with this one I'll never forget about this particular one?
Now the story about Samuel Barasa.
Mm.
Now Samuel Barasa, it was on Saturday, tulikuwa tumetoka kushoot ile song ya Bukembe Ndio Home.
Mm.
Na napenda futa by the way, na nakuanga na jamaa wangu wa kamera Jeff Labista.
Mm. Mm. Mm.
So nikamwambia, "Hey, twende tuwatch game ya Bukembe wakana Kongoli," ilikuwa derby.
Mm. Mm.
Na tukaenda. So wakati tulienda game ikaanza, tulikuwa side moja huku. Now nikauliza huyu jamaa, juu naona huku linesman ni mrefu ako.
Mm.
Hiyo side sioni linesman. Unaona?
Mm.
Nikamwambia, "Ai, mbona na game na linesman moja?"
Mm.
Tukazunguka ground. So kuzunguka tukaona kijana mfupi sana, mdogo sana, amekanyaga chini, nguo zimenini, si unajua tu shago venye kunakaa.
Mdogo. Aha. Mm. Yeah.
And the guy, the boy alikuwa very courageous, unaona?
Aha.
Like Mpaka na face players anawaambia, ambia ule player mwingine ache kukaa offside, nikimpima analialia.
Mhm.
Unaona hiyo courageous.
Mm. Yeah.
Nikasema wow, nikaambia huyo msee take a shot.
Mm.
Akampiga picha.
Mm.
So wakati anipiga picha, na nimekuambia mimi nikiunda idea yangu na kuanga solo. So nikiwa kwa nyumba tu nimetulia tu, ilikuwa around 9 usiku, nilikuwa nimetulia tu.
Yeah. Mm.
Nikaambia huyo jamaa, si unitumie picha huyo kijana.
Mm.
Unaona, na akanitumia. So kuna group inaita KSS ya high schoolers ya football.
Okay. Mm.
So hiyo ndio ilikuwa post ya kwanza, group ya kwanza mimi kupost huko.
Mm. Mhm.
So wakati nilipost tu nikasema Samuel Barasa ameref game ya derby ya Kongoli na Bukembe, the way he is, na nikapost.
Mm. Mm. Mm.
Sa wakati nilipost na nikarudi now to my account We-Mwangala Media, huko sikupost, nikaanza kutulia nikatulia.
Mm. Mhm.
So within an hour kurudi kwa KSS, kijana ashafikisha 1K likes with so many comments.
Mm. Okay, nice. Mm.
Kuangalia kwa ile tab ya sharing wameishia almost 1K.
Mm.
Sema wow. Sasa mi wakati nilishtuka na nikarudi kwa hiyo ni nyingine, nikajua this is normal, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So wakati niliamka asubuhi nilishtuka sana.
Mm.
Like nilikuwa napata picha kijana kila mahali, like wameshare with the same information nilikuwa na share, wameshare kila mahali, wameshare kila mahali, wameshare kila mahali.
Kila mahali yenye ulikuwa nayo. Mm.
Inbox nao watu wamekuja, tunataka huyu kijana, tunataka tusupport huyu kijana nini nini.
Mm.
Na for me nikaona siwezi peke yangu.
Mm.
Nikaanza kutafuta mayouth at least wako na ile uwezo, nikamwambia nisaidieni, huyu boys ameenda hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Ndio wakatafuta FKF hivyo, wakatafuta mafifa wengine hivyo, wakaconnect.
Mhm. Mhm.
Na for me, mi naona hiyo ndio story mi nimefanya kwa blogging yangu na imeni inspire sana.
Mm.
Yeah.
Na sasa juu umeongelea about Samuel Barasa na ulikuwa ukuje na yeye, kulienda aje juu hayuko?
So Samuel Barasa hata like I'm in a shock juu kitu nimefanya mpaka jamaa anakuambia buda, kwenye umepeleka mtu hii ni mbali sana.
Mm. Mm.
Juu mtu hii saa hata hakai home.
Mm.
Jana nimekuwa home kwa mama yake, Sulu FM walinituma, sijapata mtu hii.
Mm. Mm.
Nauliza ako wapi, ako na Londo, ameenda training ya FIFA.
Mm. Mm.
Haya, leo asubuhi nimeenda huko, mtu hii hayuko.
Mm.
So nimepigiwa simu nikiwa field juu tulikuwa tumepanga show, na nikaambiwa na chairman wa FKF Bungoma branch, akaniambia pia niko na mtu hii hapa Bungoma High ana officiate game ya youth Bungoma branch.
Mm. Mm. Mm.
So ako Bungoma High sahi ana officiate.
Mhm.
Now from here naenda kumwangalia.
So unaweza create time at least pia tupate opportunity to talk to the young.
Yeah, lazima tu our fans wa Fantana, lazima tu wa kijana kama.
Mm. Mm.
Yeah.
Na sasa juu hii blogging yako inakaa ni kama it's something yenye imekuwa kuwa uko na team ama uko peke yako, una work peke yako ama na team?
Hawa team na tuko wawili peke yao.
Mm. Mm, wow.
Yeah.
Mm.
So mmoja nimemwacha field sahi ana nini ya under 15.
Mm.
Kuna games tournament ya under 15 inaendelea Bukembe.
Mm-hmm. Na unaweza patia mtu mgani advice, mtu mwenye tuseme ameanza blogging leo leo, advice gani unaweza mpatia?
Yeah. Jamaa ameanza blogging leo, asi give up.
Mm. Mm.
Challenges ni mingi.
Mm.
Na tunasemanga too many errors huwa zina lead to success.
Mm.
So like uki cause error leo, like hiyo error now in our blogging tunaita challenge.
Mm.
Unaona?
Mm.
So challenge kikam hiyo like wewe ni mtu mzuri. Ndio unasikianga mtu unapigwa mawe sana, una matunda mazuri.
Mhm. Yeah.
So mi pia nilipigwa mawe sana.
Mm. Mm.
The same people from my village, my area Bukembe, walinipiga vita sana, but sasa nikikutana nao unasikia tu Brazil Kenyano, unasikia wengine We-Mwangala.
Mm. Mm. Mhm.
Now We-Mwangala pia ikaleta issue kidogo, like kuna jamaa anajiita We-Mwangale anatoka Bokoli.
Mhm. No. Uh-huh.
Now for me my real names are Brian Wekesa Mwangala. Now to make it more interesting nikajiita tu We-Mwangala.
Oh. Mhm.
Unaona? Yo.
Mm.
So huyu jamaa anaanza blogging leo, I keep push on. Kuna challenges like as give up.
Mm.
Like issue nini moja tu, like me hupenda kuambia wasee maboys wenzangu tu, ukisha give up ni hivyo, huwezi make it tena.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Na kuna challenges gani zenye unaweza tuambia kadhaa zenye ume go through in blogging?
Yeah, challenges ni mingi.
Mm.
One challenge ni unajua financial status.
Yeah, true.
Financial status wenye tunakaa hivi some Sisi wengine hatujiwezi, like tunatamani tukuwe na vitu kaa hizi tukifanya blogging, but tunajikuta do haiko.
Mm. Mm.
Alafu hiyo financial status unapata kuna content mahali place kaa beach, unajikuta una do fare tu ya kufika huko.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Kama kwa nikiingia kwa blogging ya football, unakuta football iko kila mahali. Sasa unataka ufikie Kitale, unataka uende Jobo, but unapata una fare tu ya kwenda huko, ama ukiwa na fare una hata food, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
So financially hiyo ndio kwa challenge sana sana, kuna kuanga na issue na finance.
Finance.
Finance ndo issue sana kwa nini blogging.
Mm.
Alafu data pia, blogging pia afaa ukuwe na data, nao inakuja tu kwa finance.
Mm. Mm.
Hiyo ndo issue kabisa.
Mm.
Like mtu angekuwa na do, like mtu kama mimi ningekuwa na do, ama huyu jamaa anataka kufanya anything angekuwa na do, kungekuwa na issue.
Mm. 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 Mhm.
Angekuwa tu anafanya kazi mzuri.
Yeah. Mm.
So I thank God kuna wale vijana mtaa yetu wana like wanaona huyu jamaa anaweza fanya hii kitu, then they chip in, the likes of kina Kefa.
Mm. Mm.
So Kefa, they are doing a good job because like wame by the way wametu help sana.
Mm. Mm. Okay.
Tuna like unawambia, "Hey, nataka kufika place fulani, sina fare, sina food, sina hata maji."
Mm. Anakusupport. Mm.
Anakwambia, "Hey bro, niko na 200, shika enda unini." So huyu jamaa ametusaidia sana and like tukiwa na mayouth kama hao kwa mtaa, like wanaangalia, "Huyu msee anaweza fanya hii kitu, acha nimpatie hii stuff, acha nifanye hivi."
Mm. Mm. Mm.
Then hata hawezi kama kwambia, "Brian, nilikupatia hii stuff, unafanya aje?"
Mm.
Yeye anakupatia na kukwambia, "Fanya kazi yako hivyo."
Mm. Na tangu uanze hii blogging thing imebadilisha maisha yako from when you started na sahii?
Yeah, thinking capacity. Like ukiingia blogging una think big.
Oh. Mm. Mm.
Like huwezi fikiria venye ulikuwa unafikiria.
Mfikiria ya.
Alafu tena venye unatembea kuna ile ranking wasee like wanakwambia, "Eh, jamani wa media."
Mm.
Unajua kuna wale watu wafanya makosa sana mtaa. Sasa wakionanga tu media wanasema, "Ah, huyu jamaa anaweza kuwa na tu story afanye hivi."
Mm. Watu wanaogopa. Yeah.
Unaona?
Mm. Mm.
So kuna ile thinking capacity,
Mhm.
unafikiria sana. Like content ni kufikiria. Unaona? So kama huwezi fikiria, wewe huwezi kuwa blogger.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kama huwezi fikiria, huwezi kuwa blogger. Juu blogging inataka ufikirie sana na content ikue unaifanya consistency.
Mm. Mm. Unafanya kila wakati.
Consistency ya kila time. Like kama ni page yako isikuwe inactive, lazima tu ikuwe active, active, active.
Inactive. Active. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So pia time ni kitu kingine ya maana sana.
Uh-huh. Uh-huh.
So unajipea time, unasema, "For 2 hours nataka nifanye blogging, ama for 1 hour nataka nifanye blogging, then hii niende nifanye shughuli nyingine."
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, pia time ni kitu ya maana sana. Alafu tu respect.
Mhm.
Mimi siwezi kuja hapa nianze kutengeneza content kutoka kwako.
Mm.
Unaona? So respect pia ina matter.
Mm.
Like nikienda place fulani tunafanya shooting, naweza fanya shooting before ni post kitu lazima nikuulize, "Hey bro, kuna kitu fulani ulifanya, so ningependa ni post, unaona iko sawa ama iko sawa?"
Mhm. Mm. Mm.
Unaona? So respect pia ni kitu ya maana, unaona?
Mm.
So ukirespect wase uko kwa area yenu wenye unafanya kazi pia iko sawa, watakusupport.
Mm. Yeah.
So with me, area yangu respect iko sawa sana.
Na apart from Bukembe area yako hiyo blogging, kuna places zingine zenye tuseme kama hapa mahali tuko unaweza kuja pia ufanye blogging ama anywhere else?
Yeah, inalingana na content unafanya.
Oh.
So kama hapa saizi tunafanya content different. So nikienda area fulani nipate content iko nafanya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Okay. Na sasa juu you really into this blogging thing, where do you see your life in the next 3 years from now?
So in next 3 years time, like nataka nione like in myself, like, nataka nikae in a place whereby jamaa anakuambia, "Kama si msee singekuwa hivi."
Mm. Mm.
Yeah, like jamaa tu wenyewe wanasema, "Huyu jamaa ndo amefanya niko hivi, niko hivi," and like wamekupeleka place fulani pia, juu tunasemanga like ukisaidia mtu usikue tu hapo like ati akuja akusaidie wewe, maybe utasaidia msee naenda asaidie mtu mwingine.
Mm. Mm.
So that name in 3 years time nataka kila mtu akitembea jina yangu ikuwe tu kwa migongo yao, like they want to write their names, like kutembea tu na jina yangu mahali seme, "Huyu jamaa alifanya kitu ya maana sana, huyu jamaa alifanya kitu ya maana sana."
Mm. Mm. Mm.
Hivyo.
Okay. So sasa hii tuseme mtu mwenye anataka kuanza blogging akuje kwako in maybe advice in how to go about everything. Can you render that advice to that person?
Yeah, napenda advice sana, napenda kuongea na vijana wanasikiza sana. Ule jamaa anakusikiza ndo mzuri sana because hata mimi kuwa open sana kumsikiza na kumu-advise.
Oh, okay.
Yeah.
At least we've gotten to know more about Brian, and I guess it's such a good experience about blogging. Thank you everyone, and please, he'll share his social media platforms, atatuambia venye mahali anapatikana so that you can go to subscribe to his channel, to share and also like. Utatuambia mahali venye unapatikana.
Yeah. So on Facebook ni We-Mwangala Brian. Alafu hiyo ni ya all ina entails politics, vitu mingi sana. Now on football side najiita Brazil Kenyano, it's my page, enda pale like, share. Then on YouTube najiita We-Mwangala Media, TikTok Brian We-Mwangala. Yeah.
Okay, thank you. And guys, please don't forget to subscribe to Fantana Podcast and also go to Facebook. Our platform is over there, TikTok, everywhere, Fantana Podcast. Thank you and bye-bye.